Kitu ambacho takachoongezea ni kwamba upande wa safety. Safety ni kila kitu, safety first. Unaona bana, kila swimmer ambaye kwamba atakaingia majini tutahakikisha ako na floating buoy ambayo kwamba anaivaa kwenye chest yake so that inakuwa visible kwa mtu yoyote kuiona any kind of risk na any kind of weakness ya yule swimmer. Kwa hivyo tuhakikishia all the swimmers ambao kwamba wataparticipate katika event kwamba safety yao iko vizuri, na tutahakikisha tumejaribu tunavyoweza kwa kusaidiana na ndugu zetu pia ambao kwamba pia wako kama ma lifeguard ambao katika komiti yetu, na tuko na also Red Cross ambao pia iko, na tutakuwa pia na head count after swimming ambao kwamba wameshamaliza kuogelea, wakimaliza lazima kuwe kuna head count.